Candlelight.
Candle lighting. Bede tuvae, hebu acha tuvae nini? Color white ama tuvae jezi?
Jezi.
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 Jezi ni better.
You guys, hebu acha pia hata watusaidie kuwaza kidogo tu. Tuvae nini siku ya candle lighting ya Otuoma? Alikuwa footballer, kumbuka. Tuvae white ama tuvae jezi?
Jezi, jezi, jezi.
But ya Manchester tumekataa. Ya Kenya.
Hata Manchester.
Jezi za Kenya, guys. Eh?
Ama Chelsea, Chelsea.
Ama eh? Ama watu wa Chelsea na
Mtu avae tu jezi yako nayo.
Bedhe kama ni jezi za nje Manchester wakuji.
Mtu avae jezi
No, wacha tu avae jezi.
But mimi naweza semaje, guys, listen, listen, listen. Mimi naweza semaje, Otuoma alikuwa national player na Otuoma aliunite Wakenya wote. So mimi ningetaka at least we promote our own. Otuoma is our own, so we can do jezi za Kenyan team.
Kenya.
Kenyan team.
Kama ile jezi ilikuwa imeandikwa Kenya hapa.
Ama ile jezi ya Kenya.
Ama Harambee Stars.
Lakini pia watu wa Arsenal msikuje na ya Arsenal. Tunajua ya
Anything Kenya tu. Anything Kenya. Mimi ni msee wa Gor Mahia, so anything Kenya is good.
Watu wa Arsenal msikuje na ile jezi inafanana karibu fanana na flag ya Kenya. Tunajua watu wa Arsenal. So guys, Kenya kuna timu kama gani? Kuna Ulinzi, kuna FC Leopards. By the way pia kuna Gor Mahia, kuna timu gani nyingine Kenya inacheza? Eh? Kenya Police. Oh, Dead Police wewe. Eh?
Kenya.
Ah, timu gani nyingine ya Kenya, guys, unajua?
Kuna Muhoroni, Sony Sugar,
Muhoroni, Tusker, Sony Sugar, Shabani wa Kisii, KCB, Kariobangi by the way, Manchester gani wewe Bansi.
Nakuru. Yeah. Talanta.
Bansi tumpige fine Bansi juu football za Timu za Kenya.
Anasema nini? Anasema?
Anasema ati Manchester inacheza Kenya. Tunakudai imeandika tunadai Bansi 100.
Ako tu sawa juu sahii hata ukipea Manchester nini Wanawapiga.
Tusker. Na Kariobangi wanawapiga.
Wako level the same.
Ati sasa Manchester wanacheza kama wa Kenya, chekesha.
Wako tu level the same.
So tunaamua guys, tarehe 8 Januari tuko na candle lighting na the main harambee itafanyika wapi? Mbotela Social Hall. Iko pale hivyo KCB Jogoo Road ama karibu na Uchumi. Ukifika pale guys, please feel free to come. Na nyinyi wote mnakaribishwa, nyinyi wote. Rachel anapenda kila mtu na nyinyi wote mnakaribishwa kuweza kupatia a brother a very decent and a respectful send off. So then on 11th ndo siku ya burial. Na Siaya pia ni mbali ndugu. Siaya si hapa. Kuna watu wataenda na flight kama Batanisha. Kuna watu wa lori kama MC Chris. Kuna watu pia watatumia matatu. So guys, I think tukikaribia tujipange mapema. Kuna watu wa nduthi. Kuna hebu mulika mtu wa nduthi. Watu wa Chelsea unajua wanakuja na nduthi. So guys,
Utanibeba.
Atakubeba. Yeah, so guys, Otuoma tutamzika tarehe 11. But niliambiwa Luos huwa wasiki, they are being promoted to glory. So our brother will be promoted to glory on 11. Unaona? Venue ni Siaya Gemu Ramula. Na ni how many hours from Nairobi kufika huko Siaya? Around 8 hours.
Ai?
Drive.
Kwa nini Kakamega?
6 hours.
Sisi wote tuchukue ndege.
Ah, to Kisumu ni how many hours?
Jaze JKIA.
Mingi.
7 hours.
Karibu
Ndege moja yote.
Au mwende na ndege ya mzigo.
Ndege moja.
Tuende tu na ndege moja tu, tutakata kwa mizigo. Si hatuna mizigo.
Beda, acha nikwambie, Otuoma hii bado watu wengi wanakuja sana. So guys, if you want to sort your transport, anza mapema. We are expecting more than 2000 people kukuja bado leo Otuoma, even more than that. So guys, book your transport mapema. You can mobilize kama watu wa Nakuru, watu wa Eldoret, watu wa Mombasa, mjipange peke yenu kwa hiyo venue. So tunafika Siaya tarehe 11. But najua watu wengi watachoose kutravel a day before because hiyo safari ni mbali sana.
Yeah.
So watu wajipanga at least wa travel a day before.
Watu wa Mbukinya.
So, watu wa Mbukinya pia wako.
Yeah, watu wa Mbukinya wa
Bede basi ni pesa ngapi mpaka Siaya?
1500, 2K.
1600. So guys, wale mtatumia public transport ni 1600. Wakifika Siaya ni how far is it from Siaya town? Ramula. Motorbike. But I think your time maybe tuta
Hawezi shuka watu thao wapande motorbike za Siaya. Wajipange tu waende na basi.
Luanda, wanashuka Luanda.
Ona, wasi watajipanga, Wajipange waishie na basi moja, ama ni basi kama 10 ziishie tu mara moja zidrop and pick.
Wajipange.
Hebu imagine wasee thao wako Siaya wanatafuta nduthi.
But now I think Rachel, at this point we'll need maybe to have a transport coordinator.
Yeah.
Because kuna pia maybe watu maybe wajaenda Kisumu ama Siaya. So maybe on the ground Maybe you can get at least a transport coordinator. Juu unajua maybe kuna watu ambao wanasafiri maybe hata wajuani, so ni poa wajipange mapema. Wajipange mapema. So guys, kumbuka tarehe kesho ni tarehe 28 na Team Big Daddy wanakuja kwa platform ya Rachel kufanya their contribution. Tarehe 30th Githaiga wa Thika Road ameconfirm. 30th itakuwa Monday. Githaiga ameconfirm. And then we still have that mini harambee tarehe 4. Fourth bado tuko na mini harambee itafanyika pale Mbotela kwa kina Otuoma. So guys, tarehe 4 tuko na mini harambee kwa kina Otuoma at Mbotela. Then fifth tuko na football tournament na jezi signing. Tarehe 5 inafanyika wapi? Pale Absa Ground.
Kama KCB ground ama
Ni Absa, ilikuwa former Barclays, iko pale hivyo Thika Road Absa. Tarehe 5 tuko na football tournament kuanzia saa 2 asubuhi. You guys mkam. Hiyo tournament is one way ya pia kukumbuka Otuoma na bado kucelebrate maisha yake, si ndio? Na bado kutakuwa bado na jezi signing. Then tumesema tarehe 8 ndo tuko na candle lighting na tuko na main harambee itakuwa tarehe 8 at Mbotela Social Hall. Tarehe 9 tuko na service ya church on 9th. Then after church service tutakuwa na mwili wa Otuoma itapelekwa pale Kamtoyoyo, watu kwenda kuona pale Kamtoyoyo tarehe 9. Tarehe 10 mwili ya our brother inapelekwa home, then atapumzishwa date 11. So guys, hizo ndo latest update na hii ni mpangilio ya kina familia walikaa chini wakapanga. So sisi kama TikTok family we are here to support our sister na to make sure that our brother ako na decent send off, si ndio? Yeah.
Ila viko na ufala. Yaani wanioni, hawaoni tuko serious.
Yeah.
Hawaoni tuko serious hapa wananipea verification. Nimeverify.
Okay. So nasikia TikTokers like tunaweza jipanga kama TikTokers, tujipange mapema, tupange transport yetu. Mimi ningefurahia sana at least kuona at least mmekaa siku ya mwisho kusindikiza wa brother. Na hiyo support yenu ya presence itatuma Rachel akuwe strong. Akiona at least this familiar faces tumeenda pale kumsupport. So guys please, hatuna time. Leo tuko tarehe ngapi leo? By the way, hii mwaka ishaisha. We have less than one week ya kujipanga guys. We have less than one week ya kujipanga. So pia tumeweka hapo namba ya M-Pesa ya Rachel, tulisema ni aje hii support ya matanga inaenda kwa namba ya Rachel. Namba yake ni 0748 369 029. So maybe unaweza kuwa maybe hauna pesa siku ya Mena Harambee ama utakuwa na pesa siku ya Githaiga ama siku ya Big Daddy, but uko nayo 50 bob yako hapo hivi sahi, uko nayo 200 yako, 1000 bob, please send right now. Hatuna time guys, hatuna time. Hatuna time. Yeah, so at this juncture ningependa at least watu wakunywe chai, na kukunywa chai ni 100.
Naweza kunywa vikombe
Usikosee Waluya, usikosee Waluya tafadhali.
Wow. Unataka aje?
So tuna chai ni 100, ikiwa na sukari ni 130.
Iko hapa?
Usitukosee Waluya jamani.
Unataka aje na maisha yetu?
Mkate 150.
Iko.
Chai iko hapo hivyo.
Acha nifanye hivi. Huyu jamani kaka kuna kiburi sana. Mimi namtoa hii sweta kona nayo na so mbili.
Ikiwa na mkate.
Toa sweta na so mbili.
Unaposa na 200.
Na kutoa wewe. Utatupia sheria hapa aje za chai.
Ah, we chai ni 100, chai ni 100.
So ulipata na hii mkate ni dhao.
Toa sweta na so mbili.
Kama unataka kula hii mkate ni dhao. Kama si hivyo mimi naenda nayo tu.
Eh.
Nitume dhao ama tukule sisi wote. Mambo ni mawili.
Aya, Baba T amebuy thermos mzima, makofi kwake.
Hapana. Hey!
Wow.
Baba T amebuy mzinga. Baba T amebuy mzinga.
Ngoja.
Wewe ulifanya introduction, tuambie jina yako na huku huko kwa namba.
Nisomeni hiyo namba tena nitume mkate.
Shika power bank, power bank.
Weka.
Kwa sawa.
Sasa 0748
Kuna mtu kwa nyumba nikacharge.
0748.
Eh?
369
Ngoja. 0748 369 020.
369 029 9.
Okay, nani anataka kula hii mkate pamoja na mimi?
Mkate kavu.
Ah, iko na chai.
No, iko na chai.
Lipa tuende nayo.
Iko wapi basi? Wewe Wilhar.
So mara ya kwanza nainunua 500.
Wilhar.
Mara ya pili mimi naongeza 500 tuende na thermos.
Mara pili unaongeza pesa ngapi? Aya, sawa.
Kwa hiyo vamos.
Okay, hawa.
Hawa wataona moto.
Sawa, sawa.
Hawa.
Silent guys.
Mimi hata sijaweka pesa, hata sijaweka do bado.
Ah, tuma, tuma. Weka, weka. Weka, weka.
Nataka naona kama watafika.
So, hawa wametoa 1000 wachukue mkate.
Mkate tuko nayo. Wacha kwanza nitume hiyo.
Mkate na chai. Ukitaka wasikachukue mkate na chai, tuma thao.
Buy chai. Wasikachukue aje.
Msikaende nayo.
Waongezeke, si wasikachukue, waongezeke.
Wawafuate.
So in short,
Tunasemaje? Tunataka mtu a cancel hiyo ofa yenu.
Oh wow.
Yes. Mtu wa cancel hii offer.
Hebu mtu ajaribu.
Mtu wa cancel hii offer ya hawa watu.
Kasongo ye.
Tunataka mtu wa cancel hii hawa watu wasikatibie mkate na chai.
Hii thermos ni how much?
5,000.
5,000.
Yeah.
Ana unaenda sana. Kwani umeweka hoteli.
Yao iko
Ni tamu guys, ni tamu.
Okay, now guys, mimi nawahurumia. Hizi mikate zote mbili ni how much?
1,000.
1,000. Sawa. Guys, leo hakuna mkate. Unaona moto. It's either you buy the bread back or I go with it. Na nishaomba ruhusa leo naenda.
Ah, yeah, relax, relax. Tutamaliza sisi wote hapa hivi. So wale ambao mna watch live, ukitaka MC Chris wasichukue mkate 1000.
So guys, hii mkate ni 1000. Wacha nitume.
Tuma.
So, haraka haraka kama nienda.
Silence, silence.
Oya, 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 Mluya nishaamka sasa.
Ameamka Mluya.
Hata najua
Tununulie ile.
Wabati wa mkate.
Chukua chai Hao ndo wanachezea.
Wait, wait, silence, silence, silence. Silence, silence, silence.
Ngojea kwanza nichukue kikombe.
Kwanza hii sweta yako ishanunuliwa na bado umevaa.
Hajatoa, mimi sijui mbona hajatoa.
Si umenunua hii sweta?
Nimenunua sweta na
Wewe, hii shati, wewe bro, sitoe.
Umetuma 200.
na nikatuma 500.
Ametuma 200. Confirm M-Pesa.
Confirm.
Haya, sawa.
Sweta wenyewe unaringa nayo.
Wewe mkitaka kumtoa mnaweza mtoa kila kitu.
Ah, mtu atoe shati 1,000. Toa shati 1,000. Ah, baba tu unabai na how much?
Tumefika wapi?
Unangoja chai? Ah, babati buy chai, babati buy chai.
Ngojea kwanza.
Okay guys, it's like you are wasting my time. Nimesema
1000.
ni don't waste time with me.
Yeah.
Sasa tu ngoja hapo. Ndio mtajua mjui.
Msitufanyie hivyo na mkate.
We, Grace Amos, hebu nibaie mkate
No.
Wait guys, silence, silence guys, wait.
ya dhao.
Kwani hamunanga roho?
Silence guys.
Huyo anaenda nayo. Grace Amos kwa hapo.
Successfully reversed.
Ona mwingine.
Hiyo atoe cheki.
Ah, wait guys, silence.
Serious, kuna serious note. Atoe tao ya kelele.
Na hebu huyo akona
Watu ya kelele, anabeta kelele.
Toa dhao ya kelele.
Dawa ya kelele.
Toa tao ya kelele.
Uko Arsenal na tuko kwa matanga. Sawa moja anabeta. Anabeta ongeza kwa kitabu ya deni 2,000.
Alipe saa hii.
Na alipe before atoke hapo.
Oh, Grace Amos amesema anatuma.
Nani anatuma? Nani anatuma?
Grace Amos, hiyo mkate uendi nayo.
Anatuma how much Grace Amos?
Anatuma ngapi?
Zau.
Anatuma how much?
Now, mkate.
Eh.
Okay, mimi natuma 1500.
1500. Ameongeza 1500.
We,
So tuma 1600.
1500.
Umcancel.
Sulete nianze kula kwanza.
Cancel.
Grace Amos, tuma 2K.
Mkate hata
Mkate ndio
2K before nini asiende na mkate.
Tukule tu kwanza.
Lazima kila mtu akule mkate.
Acha Grace Amos atume.
Mbona unataka kula mkate wenyewe?
Alafu tupate tayari.
Amuoni.
Ah, Grace anatuma
Jamani.
Ngoja.
Grace.
Hapa kuna mtu mwingine ananinyang'anya
Acha
Amesema anatuma, ngojea tuone.
Chris anatununulia na 2K.
2K.
na 2K.
2K. Eh.
Grace
Grace Amos amesema 2K.
Sawa, hiyo mkate nanunua na 2500.
2500. Haya. Twende nayo, twende nayo, twende nayo, twende nayo, twende nayo, twende nayo.
2500.
Haya.
Hebu angalia.
Hebu mwenye Grace Amos 2K.
Tulisema kuona Rachel ni 10,000.
Ashatuma.
We, kuna mwenye anatuma 3K
2K.
Mm.
atununulie hii mkate.
We.
Hii.
Ah, Grace Amos tu.
Hey, ameshatuma, nipeni mkate.
Bado
Acha mtu atume.
Tuma.
mkate imefika 2500
Chai tununulia na 3K.
Lakini hazitumi.
until you get the highest binder.
Lakini hazitumi.
Ukiona tu M-Pesa ujue ni
So, nani ako na simu ya M-Pesa?
Ndio hii hapa, isijaingia.
Ziliingia Grace Amos 3K. Grace Amos
Eh, nipe
Anatuma 3K.
Yeah.
Okay, sawa, nanunua mkate za 500.
leta.
Ah, twende, twende, twende.
Ah.
Haya, hii mkate nanunua 4K.
Hey, 4K.
4K.
Nani anatuma 5K mkate?
Unaona kama na joke 4K. Watume
Amefika 30.
Eh.
nini hizo?
Mkakunywe
Mkate.
Eh, hiyo ya kwanza.
na nini?
Amesema
Imenunuliwa yote.
Shika ekeni chini.
Ameweka kila kitu.
Wekeni chini, wekeni chini.
ametuma
Mkate umepanda juu.
4K, 4K, 4K.
Ametuma
Nani ako 4K?
Grace Amos.
pesa.
Grace Amos.
Eh.
4K, 4K.
Grace Amos amenunua 4K.
Eh.
Kaende kaende Grace Amos.
Okay, mimi nanunua 45.
Mwambie
45.
No, 5K.
5K.
Kule mkate
5K, 5K, 5K.
Na kukasirika.
Bro, hii mkate by the way nishasha gari.
Ah.
Nilikuwa naenda.
Ah, silence.
Nani anabeba?
Wait, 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 relax, relax, man.
5K.
Ati?
Kristo
5K.
5K.
situfanyie hivyo.
Ako 5K.
5K.
Mkate weka mkate wenyewe chini.
5K, 5K.